Akasema, Mwanzo 1 mstari wa 29, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu. Hembu wote tuseme mbegu, na tujue kwamba mbegu tumepewa na Bwana. Mbegu, mbegu, mbegu tumepewa na Bwana. Na kwa sababu mbegu tumepewa na Bwana, hata imebainika kwamba unapokuwa unatumia mbegu una uheri zaidi kuliko kutumia mizizi. Ninajaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba hilo neno mbegu na Mungu akasema linatosha kabisa kuwa ni afya njema. Kwanza kwa sababu Mungu akasema. Haleluya! Kwa hiyo ni zawadi na tunalipokea kama zawadi. Mungu akasema. Kwa hiyo tunauona upendo wake katika Mungu akasema. Ni agizo lenye uzima na baraka, lakini lina mahela. Nimesema lina mahela. Jamani, msitake tu nikaja hapa nikakupa hela. Hiyo sio hela. Hapo Mungu akasema pamejaa hela. Na nitakwambia kwa nini pamejaa hela. Katika bustani ya Eden, pale Mungu alipoona ni vema katika ulimwengu usiokuwa na dhambi, usiokuwa na magonjwa, usiokuwa na uchakavu. Haleluya. Pastor Mhando, ulimwengu usiokuwa na uchakavu. Ulimwengu usiokuwa na nini? Usiokuwa na uchakavu. Sasa Mungu akasema, ina maana lile neno alilolitoa lilikuwa halina uchakavu, halina magonjwa. Ajira yako inakuwa iko wapi? Ajira yako iko hivi. Tunapozungumzia mbegu, tunaziweka katika makundi makubwa matano. Tuone ajira yetu hapo katika makundi makubwa matano. Nafaka nzima, ngano, mtama, uwele, ulezi. Hivyo vitu vinatengenezea vitu vingi. Mara nyingi tunaishia kuona uji na ugali. Kuna wenzetu wanajitahidi zaidi, wanaona na pombe. Lakini katika hivyo vitu kuna viwanda. Haleluya! Viko viwanda katika hivyo vitu. Wenzetu werevu wametengeneza viwanda vya maana kutokana na nafaka nzima. Sasa mahali unapopata ajira ni wewe utafakari. Mungu akitupatia nafaka nzima, alitupatia kwenye mazingira gani? Hakuna mashine moja na hakuna moto. Kwa maana hiyo ni kwamba ile ilikuwa ni nafaka nzima, ni nafaka ambayo haijakobolewa. Sasa ajira yako ya kwanza ni pale unapoangalia kulia, kushoto. Angalia tena kama tulivyofanya jana. Tuanze na kulia. Haya, nenda kulia kwako. Angalia kulia na kushoto. Anakula nafaka nzima jirani yako? Anakula mkate usiokobolewa? Je, anakula mandazi yasiyokobolewa? Je, anakula chapati zisizokobolewa? Ugali wake ukoje? Unaona, aha, fursa. Hebu sema fursa. Katika sembe yake kuna fursa yako, kwa sababu yule bwana atagongwa tu. Katika mkate wake mweupe atagongwa tu. Hebu sema atagongwa tu. Na wewe hapo ndo fursa ipo kutoa huduma. Kwa hiyo mbegu yako ya kwanza, nafaka nzima, tuachie hapo, maana hiyo tutaenda nayo mbele. Hapo kuna biskuti, kuna viwanda vingi sana vya biskuti hapo. Kuna viwanda vya maunga, kuna viwanda bakery, kuna viwanda vya kutosha. Lakini tukaangalie tena, kuna kitu kingine. Kuna jamii za karanga.
Karanga hatuziweki sana hapo, hatuziweki sana. Karanga haziko sana hapo, na korosho haziko sana kwenye jamii za karanga. Lakini kuna kitu kinaitwa almond, kuna ufuta, kuna kitu kinaitwa alizeti, kuna kitu kinaitwa pecan, walnut, chia seeds, flax seeds, kuna makweme na kuna nazi, jamii za karanga. Vitu vya maana, vitu vinavyofanya ubongo ufanye kazi. Kazi yako wewe ni kuangalia kwamba tumepewa mbegu. Hebu tuseme tena mbegu. Uangalie mazingira yanayokuzunguka, uone ndiyo tumepewa mbegu, lakini mbegu za jamii ya karanga hapa hakuna. Usilalamike, kimya kimya. Ikiwa inapatikana mahali kwingine, wewe umeshapata ajira, nenda kaichukue kailete. Ikiwa inalimika hapa, mkulima kaichukue kailime. Kimya kimya unajipatia ajira. Lakini pia ni kujifunza hii jamii ya karanga inafanya nini mwilini. Na siku hizi elimu iko kwenye kiganja chetu, usiwe mvivu wa kusoma. Ingia kwenye maktaba, nunua kitabu, nenda tembelea kwenye ofisi zingine za watu, kubali kutoa hela kidogo ufundishwe. Yako mashirika ambayo yametuzunguka yanatoa hizi elimu ndogo ndogo. Mimi ninaona kuna kitu kimetuzunguka hapa, ninataka nijue kinafanya kazi gani zaidi kwa kina. Atakwambia soma, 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 nenda kasome. Ukishajua kazi yake mwilini, basi hile ni ajira. Kimya kimya, wengine wanashabikia mipira, wengine wanashabikia mambo mengine, wewe unatafuta ajira. Maana utakapozinduka utaajiri wengi. Watu wamezoea kuona korosho, na kwenye korosho wanatafuna korosho, wanafunga vikorosho vya shilingi 2000, 1500. Wewe vuka kutoka hapo. Kwenye korosho kuna maziwa, maziwa safi ya korosho. Kuna mtindi, mtindi mzuri kabisa wa korosho. Kuna yogurt, viwanda vya maana kabisa. Kwenye korosho kuna mafuta. Wewe kwa nini bado hujaanza kusindika mafuta ukapata mafuta ya korosho? Kwenye ufuta kuna mafuta, yani kuna mafuta yanasindikwa, unakamua tu, wala huzipiki wala ufanyi nini. Alizeti, kwa nini hatuna mafuta ya makweme? Hivi si tunajua makweme? Hata tukiangalia kwa macho hivi, si ukishika hivi unaona ni mafuta eh? Kwa nini hatusindiki? Kwa nini hatusindiki? Kwamba tuweke kilimo cha makweme ya kutosha, na lile lidude lenyewe linatambaa tu hivyo, linapanda juu ya miti lenyewe, tena likiwa tayari linafunguka tu, linadondosha tu ta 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 ta. We kazi yako ni kuokota tu, kuokota tu. Yaani kwa nini hatuioni fursa ya makweme? Makweme yanaanza kupotea sasa hivi kwa sababu kuna watu tumenyamaza, hatujaona ni kitu cha maana. Lakini mimi nikiwa mdogo nimeona makweme. Kila mama mjamzito katika ujauzito wake akijifungua alikuwa anaandaliwa makweme, kwa sababu yalikuwa anampatia maziwa ya kutosha. Ni chakula cha ubongo, kinasaidia makuzi ya yule mtoto wake na kinasaidia vitu vingi sana. Akina mama wa zamani wanafahamu. Lakini kwa nini hatuna kilimo kama kilimo cha biashara na kiwanda cha makweme? Fursa. Hali kadhalika kwenye vitu vingine, almond, walnut. Walnut ni mafuta tupu, ukishika tu namna hii inayeyukia mkononi, mafuta tu. Kukiwa kuna kajua kakali, ukishika namna hii inayeyuka yenyewe. Vitu ambavyo vimejaa. Kwa hiyo kuna jamii za karanga ambazo ni mbegu zingine tumepewa, zingine ni jamii za kunde, maharage, njegere, choroko, njugumawe. Lakini huu mji huu tulioko hapa Hedaru, waliotukaribisha hapo wakatukarimu kwamba mkutano huu mkubwa ufanyikie Hedaru, kuna zao kubwa mno hapa, tena la kimataifa, tena mnatoa hilo zao mnalipeleka nje ya nchi. Uongo kweli? Zao gani? Kiswahili inaitwaje? Mmeshawahi kutafiti kuona wenzenu wanazifanyia nini? Huo mzizi wa fitna nataka kuuweka. Kwa nini tuna kilo moja tunauza shilingi ngapi?
Watu wana cross border, wamenunua passport kwa sababu wanataka kugongeshwa, wanachukua kilo moja hapa, sijui shilingi mia ngapi vile. Wewe kilo moja ya ile kitu shilingi 1000. Kilo moja imekaa shambani muda gani? Umeitumikia kweli? Lakini sikiliza, kwenye kilo moja mwenzako anazo 20,000. Kilo moja, tena bei ya jumla. Na ndio maana tunasema hivi, tunafunguana macho, lakini kutoka kwenye ile fiwi kuna maziwa. Hello? Tunalima, je, tunayanywa? Hapana. Kuna protein powder nzuri. Je, tunapata protein? Hapana. Kuna nyama, tumeshawahi kuila? Hapana. Wenzetu wanatengeneza mikate, wenzetu wanapeleka viwandani. Nimesema viwandani. Kwa nini hatuna kiwanda hapa wakati tunailima? Mungu akasema, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu. Sema mbegu. Ajira. Ajira kubwa sana. Kiwanda kikubwa hapa, maana mnalima hapa. Hata hapa pia kuna mbegu viungo. Mbegu viungo. Hasa mbegu viungo tumebahatisha hapa hapa, kuna viungo vingine vinatoka tu maeneo yanayotuzunguka. Sasa changanya yake na ya kwako na ya jirani, vuka nenda Tanga kachukue zingine, kachanganya na ya kwako, tengeneza kiwanda kiwe hapa, maana tayari kuna zao kubwa la kutengenezea viungo liko hapa. Uongo kweli? Ni Shinyanga ina madini yake, Mtwara ina ya kwake, Arusha wana utajiri wake, lakini na nyie mna utajiri wenu. Kwa nini mnatoa malighafi zenu zinaenda mbali, zinavuka mipaka? Kwa nini viwanda haviko hapa? Watoto wenu wangepata ajira, majumba yangejengwa. Ikiwa Arusha inajengwa kwa Tanzanite, Tanzanite yenu nyie mnayo. Hamna sababu ya watu wanamaliza kusoma kutoka Hedaru wanakimbia wanakwenda huko, wanakuwa tu walawala. Ajira iko hapa, lakini inataka kuchukua mtu mmoja mwenye uthubutu ashikane mikono na mtu mwingine mwenye uthubutu, hata wakiwa wawili watatu, wafanye kitu kikubwa cha maana. Mungu akasema lile neno ni zito. Lakini pia kuna mbegu za matunda. Mbegu za matunda. Watafiti wamebaini kwamba ukila chungwa, umenye chungwa vizuri, alafu ukilila utupe mbegu, na yule aliyekula chungwa na mbegu, yule aliyekula chungwa na mbegu amepata zaidi. Haleluya! Na sasa sisi bado tunayo matunda, miche ya matunda inayotuzunguka ambayo tuna uwezo. Mtu mmoja akageuka akasema ni kweli tunayo matunda, lakini hatuna kiwanda cha mbegu cha kusindika mbegu. Ukapata fursa na mbegu za mapapai, ukapata fursa na mbegu za parachichi. Mungu akasema ina mahela. Mbegu ya parachichi ni utajiri mkubwa. Hamnisikii nafikiri. Mbegu ya parachichi ni utajiri mkubwa na ni afya kubwa, naye ina mahela. Kwa hiyo unataka afya, unasikiliza tu kwamba Mungu anasemaje. Unapofanya jambo lolote lile ambalo linaendana na mapenzi ya Mungu, tayari unajikuta unakwenda vizuri. Katika Mungu akasema, tunaona watu walivyojiajiri, wakulima wamejiajiri, wakulima wanatoa mazao ya mbegu. Hayo yote tuliyoyafanya, tunatamani wakulima mahali kokote walipo waongeze kilimo, kilimo chenye tija, wafikirie walaji, wasitutengenezee mbegu zile ambazo hazioti. Maana siku hizi kuna mbegu zisizomea, na tabia ya mbegu ni kumea. Kwa hiyo hii mbegu iliyokufa ni mbegu sumu. Kwa hiyo wakulima wetu wawe macho, watutengenezee mbegu ambazo ni mbegu zenye uhai, mbegu ambazo mlaji atafaidi. Lakini katika hiyo Mungu akasema kuna watafiti ambao wamejiajiri katika utafiti wa kisayansi, wengi wengi wa kutosha. Wameondoka wakatafiti, wakaangalia, wakaona kilichoko kwenye maharage ni tofauti na kilichoko kwenye kunde.
Na kwamba kilichoko kwenye mbaazi nacho kiko tofauti. Hata maharage yenyewe wakagundua kwamba yakiwa mekundu na hapa ya njano, kwamba maharage ya njano yana kitu cha ziada ambacho mekundu hayana. Na ndiposa wakasema tujifunze kula, unakula karibu kila kitu. Haleluya! Watafiti wamejiajiri, wametumia mapesa mengi, wakafanya utafiti, wakaona hivi kwenye nafaka nzima kuna wanga zaidi. Watafiti wakasema, lakini huko kwenye jamii za kunde nako huko kumejaa protein pamoja na wanga. Lakini watafiti wakaangalia wakasema, ukila na ganda lake, ganda lina kazi fulani mwilini. Watafiti wakatufunulia, wakaona kwamba lile ganda lake linatusaidia ndani ya mwili, kwamba ndilo linalokuwa sponge ya kutoa uchafu. Kwa unapokoboa unajikoseshea afya, unajirundikia uchafu. Ule uchafu unakuwa ni chakula cha madudu, unakuwa ni kinahafifisha kinga, inakuharibia afya yako. Na kwa hiyo basi ina maana kwamba unapokula chakula kilichokobolewa unajiongezea masukari yasiyohitajika mwilini. Kwa hiyo basi tunapokula makande na mwingine akila kibulu, aliyekula kibulu amepata zaidi kuliko aliyekula makande. Na kwa sababu hivyo basi hata tungeatupiamo humo kidogo mbegu za maboga na karanga kidogo na mahindi vikawa vidogo kidogo, vimaharage vikawa vingi na mboga nyingi, angalau tusibakie kwenye ule mtindo wa zamani wa kula mahindi meupe tu. Lakini pia kwa sababu tafiti zimefanywa, wamesema hivi, ukila mbegu jamii za karanga unaboresha afya ya ubongo wako, na kwamba ubongo ndio control center, ndio inayoongoza mwili mzima. Watafiti wamebombea kabisa, wakafanya sehemu yao, wamejiajiri kwa hilo neno, na watafiti wakasema unapokula chakula cha mbegu na yule anayekula mizizi hawalingani, aliyekula mbegu amekula zaidi. Mungu akasema. Lakini hapo hapo kuna wachungaji wanaolikazia lile neno, hawazungumzi tu habari ya Mungu akasema kuhusu chakula, lakini nao wanapita hapo tayari kuna kitu kingine tena, taaluma nyingine ambayo inapitia lile neno Mungu akasema. Kuna walimu wa dini, kuna walimu mashuleni. Tulikuwa tunafundishwa science scheme kama mnakumbuka, na wao science scheme walikuwa wanashughulika na mambo ya msingi na yale ambayo yafaa kufundishana. Lakini vyuko vyuo walimu kabisa ambao wao kazi yao wanafundisha masomo ya lishe tu, ni malecturer na ma PhD yao na maprofesa. Mungu akasema mbegu peke yake imetoa ajira kwa waandishi wa vitabu, waandishi wa vitabu vya kisayansi na lishe, waandishi wa vitabu vya mapishi. Yaani ina maana kwa kuandika kwamba mapishi ya Kipare, mapishi ya Kisukuma, mapishi ya Kisambaa, ukakaa chini tu ukasema kawaida huwa tunapikaje, unaandika neno kibulu, aha, mahindi mabichi na maharage, na sehemu nyingine ukasema kibulu cha mboga, mahindi mabichi, na kitabu kikanunuliwa na kitabu kikakupa mahela. Haleluya! Ajira kwenye mbegu. Mabingwa kabisa kutengeneza mandazi na mikate, lakini mtoto wako hajui kutengeneza. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza mwenyewe, mtoto hujamfundisha. Kitabu. Lakini hapo hapo kuna nutritionist, wataalamu wa lishe, kuna dietitian, watu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kushauri watu na kufundisha watu kuhusu elimu ya kinga, na kwamba mtu akiugua afanyeje arudi katika uzima wake. Yaani kabisa unasomea wewe sayansi ya chakula, unaudadavua huu mwili, mwili unataka nini, liver inafanyaje kazi, ubongo unafanyaje kazi, chakula, chakula, chakula na lishe iliyoko ndani ya chakula. Unasoma kabisa, unamaliza. Ukiwa mwerevu, chungulia Mungu alisema watu wale nini. Haleluya! Lakini katika hiyo mbegu kuna wasafirishaji, kuna madalali, kuna wachuuzaji wanaochuuza, kuna wale wanaopata wholesale, kuna wale ambao wanapata rejareja, lakini kuna wapishi wanaotupikia chakula. Enyi wapishi mnaotupikia, laiti kama pia mngesikiliza Mungu ametupatia chakula gani, ili katika chakula mnachopika mpike chakula ambacho hakijakobolewa.
Mtu anafanya kazi ya mjengo, anachoka, unampatia sembe, unamuua, unammaliza. Mtu anafanya kazi ya kufyatua matofali, unampatia wali, unambebeta. Tena huyu mtu ameoa, ameolewa, anategemea kuzaa na apate watoto wenye akili. Anakula mandazi meupe na mkate mweupe na wali mweupe na sembe, akiongezea anakula na muhogo. Na unategemea utakuwa na ndoa. Pasta Mlozi atakuwa na ndoa. Migogoro itakuwepo tu, kuna ile iliyoko, lakini kuna ile tunaoikoleza. Mwanaume wa Kiafrika unakulaje chakula kilichokobolewa? Mungu hajakupa, unakula. Na wewe mke unampikia mumeo chakula kilichokobolewa, alafu baadaye mambo yakiharibika inakuwaje? Inakuwaje? Mwanaume miaka 50, jogoo hakuna, unaenda kwa Karumanzira kutafuta mizizi. Wanaume wa zamani miaka 90, mnaambiwa msikatishe mahali hapa, maana hapa jamaa kuna babu mmoja, msimtanie huyu babu, msimtanie huyu babu. Ni babu mchumba mchumba. Tulikatazwa msimtanie babu mkamwita mchumba mchumba. Miaka 90 jamaa anafanya kweli. Wanaume wa Kiafrika, wanawake wa Kiafrika, sisi ni Watanzania. Jipatie ajira kwenye neno la Mungu. Mungu akasema na ametupatia kitu kisichokobolewa, mbegu. Leo tumebaki kwenye mbegu peke yake, lakini angalia ajira. Kama umeona watafiti na wasafirishaji na waandishi na waalimu, umeona na watu wote, wewe unajiweka kwenye grupu gani hapo? Wewe ajira yako ni nini? Kama utakosa ya mkulima, uende ukakosa ya kusafirisha, ukakosa ya uandishi, ikakosa ya upishi, ikakosa hata ya kutengeneza viwanda hivyo, iko ajira. Na katika vipindi hivi, huenda yumkini kuanzia kesho, hapo kwenye mbegu tutaanza kutengeneza vitu ili tufungue viwanda majumbani kwetu. Mungu na atubariki sana. Mungu na atufungue. Neema ya Mungu iwe pamoja na sisi.